Kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo majaji walivyochakarika katika mchujo wa kuwapata 20 bora. Na kuhusu ubora wa washiriki, hilo usiwaze sana, majaji wamefanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa. Hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko. Karibu, na kwa sasa tuwafahamu wale washiriki ambao wamefanikiwa kutoboa na kuingia top 20.
Kwa majina naitwa Hadija Ismail, ni mkazi wa Magomeni. Kitaaluma mimi ni mwanasheria, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Orientation imenijenga kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimegundua kuna vitu ambavyo kuna utaratibu wa kawaida jikoni tulikuwa tunaufanya, nimekuja kugundua kumbe ni makosa. Kwa mfano kwenye zoezi la kujifunza namna ya kuandaa gesi kabla hujaitumia, nimekuja kujua kuna namna ambavyo si sahihi na tulikuwa tunachukulia kama ni kawaida kutumia. Kwa hivyo nimejifunza, lakini pia tumeweza kubadilishana mawazo, kujuana na watu wengine. Niliposikia Mahanjumati Mkali wa Jiko, kwangu mimi ilikuja kwa namna ya mashindano ambayo sisi sasa kama vijana tunaweza kuonyesha nje ya taaluma zetu ni nini ambacho tunaweza kufanya tukiwapo majumbani na majikoni, kuonyesha vipaji vyetu katika uandaaji wa chakula. Kikubwa kilichonisukuma kwanza mimi pembeni kuwa ninapenda sana kupika, lakini pia natamani kuwa na biashara kubwa kabisa ya chakula. Hivyo nikaona ninapata mwamko nikipika na kupost kama ada ya kawaida, watu wanapenda ile content ambayo naiweka. Kwa hiyo nilivyosikia na haya mashindano nikaona this is something good, I should go forward. Matarajio yangu makubwa kwanza ni kushinda, lakini pia matarajio yangu makubwa ya pili ni kupata ujuzi mkubwa zaidi wa kuandaa mapishi aina mbalimbali na kuweza kujifunza ni namna gani ya watu wengine wanavyoandaa vyakula kwa muda mfupi, kwa sababu challenge hapa naona mwanzo tulishaambiwa ujitahidi uweze kuandaa ndani ya dakika 30. Kwa hiyo kuanzia kuandaa chakula, lakini pia kuweza kumanage. Naamini hapa pia tutakwenda kujifunza namna ya kumanage harakati zote zinazohusiana na jiko.
Naitwa Zuena Bakari, natokea Kigamboni, ni nashughulika na ni mwajiriwa msaidizi wa hesabu. Kupitia hii challenge ya Mkali wa Jiko nimejifunza leo matumizi sahihi ya namna ya kuunganisha gesi kabla matumizi, na kwamba gesi kwa usalama zaidi inapaswa ikae nje na sio ndani. Hata ukiwa unapika uruhusu hewa izunguke kwa ajili ya usalama. Mahanjumati Mkali wa Jiko ni fursa kwetu sisi vijana kuonyesha vipaji vyetu na sio vipaji peke yake, kuonyesha ubunifu kwamba sio kwamba utakuwa na mahitaji, utakuwa umepewa mahitaji tuseme, uonyeshe namna gani hata ukiwa na uchache wa mahitaji unaweza ukatengeneza kitu kikawa kizuri na chenye ladha bila ile kukariri kwamba lazima ufuate hatua fulani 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 za mapishi ili ufikie kutoa chakula chenye ladha fulani. Kama ambavyo tunaona, unaweza kuwa umeona recipe kwa dada Zainab, lakini wewe je, kwenye ile recipe una kitu gani unaweza kujifunza Kupitia kwa mahitaji ambayo utakuwa nao, pengine mapungufu, kutengeneza kitu kama kile au tofauti na kile, lakini kilete ladha sawa sawa. Kwangu mimi siombei, yani siombei fall ya watu wengine washindwe. Kama itatokea nimebahatika, nimepita, nikawa mshindi, nadhani hata ambao watakuwa wameanguka au hata mimi nikianguka, nadhani pia nitakuwa mshindi, kwa sababu mpaka kufikia kwenye top 20 ni fursa kwamba na mimi ni katika hao wakali wa jiko. Kwa hiyo ni sawa tu.
Kwa jina naitwa Irfan Abdallah, mimi ni mwanafunzi naishi Kigamboni. Hii kwangu mimi yani ni kitu ambacho pia ni sikutegemea, kwa sababu hii taarifa ilikuja tu kwa shuleni, walimu tu wakatushawishi na wakawa wanaona kama wao wenyewe wangetamani, walikuwa wanatamani yani kama mwanafunzi angetoka hata mwanafunzi mmoja akashiriki kuwakilisha wao. Kwa hiyo walimu wengi walibezi kwangu mimi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikajaribu kushiriki. Kwenda nyumbani nako ndo nikasikia hivyo, naye kwa mama kafanya hivyo. Kwa nikasema tu acha iwe hivyo yani. Katika hili shindano kuna watu wa rika tofauti tofauti. Kuna watu ambao mpaka wanaweza kutuzaa sisi wenyewe yani tunashindana mpaka na wazazi wetu. Kwa hiyo kwangu mimi yani nahitaji support kubwa. Mimi kama mimi. Hapa vijana tupo kama watatu nimeona tofauti tofauti. Kwa hiyo hivyo tunahitaji support. Kwa siku ya leo kwa sababu tulikuwa tuna uoga fulani, wao wenyewe wakatukaribisha kwa uzuri, wakatuchangamkia na wakatuelekeza kwa umakini. Kwa hiyo wote tumejikuta tumekuwa waelewa na tumevikariri vitu yani kwa uwepesi. Kwani ndio hivyo. Tumeweza kuvijua vitu, tulikuwa vingine hata tujui namna matumizi yake. Tumeweza kufahamu.
Kwa majina mimi naitwa Carolina Conrad Kabewa, ni mkazi wa Madale, Tegeta, wilaya ya Kinondoni. Ninajishughulisha na ujasiriamali. Mimi ni beka, ninatengeneza keki na vitafunwa, lakini pia huwa napika kwenye occasions tofauti tofauti. Nimependa kujiunga kwenye shindano hili la Mkali wa Jiko kwa sababu kwanza mimi napenda sana kupika. Napenda sana kupika, lakini pia ninajua nikiingia kwenye mashindano haya nitapata maarifa zaidi ya jinsi ya kutengeneza vitu tofauti tofauti ambavyo nilikuwa sivijui, lakini pia uwezo wangu wa kufikiri na kubuni vitu vipya utaongezeka, lakini pia nitakutana na watu ambao wana experience kwenye field ya mapishi zaidi yangu mimi, ambapo naamini kupitia wao nitajifunza vitu vingine vingi zaidi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Kwangu mimi Mkali wa Jiko ni shindano la kipekee sana kwa sababu sijaona kama Tanzania kumeshawahi kuwa na shindano kama hili la kwamba unapewa tu viungo alafu ubuni pishi lako mwenyewe. Sidhani kama lishawahi kutokea. Kwa hivyo litakuwa ni shindano la kipekee sana and niko excited sana kufanya kwa sababu nitajua ni jinsi gani hata mimi ninaweza kubuni vitu mbalimbali kutokana na viungo nitakavyovipewa. Washiriki wenzangu nawaambia kwamba kwenye mashindano siku zote mshindi lazima awe mmoja. Hatuwezi kuwa wawili wala watatu. Lakini pia hata kama tutatolewa katikati, hata kama tusiposhinda, tujue kwamba sio kwamba hatujui, tunajua, ndio maana hata tumefika hapa, kwa sababu naamini clips watakuwa walituma watu wengi, lakini mpaka tumefika hapa ni kwa sababu tunajua kupika. Kwa hivyo hata mtu atakapotoka asijisikie vibaya kwamba hajui, ajue tu kwamba anaweza, ila ni kwamba tumetofautiana katika level ya kubuni vitu na kufikiria. Ninaamini nikitoka hapa nitakuwa nimejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano kama kwenye orientation nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui kwenye swala zima la matumizi ya jiko la gesi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa navifanya nyumbani nikijua niko sahihi, kumbe nilikuwa nakosea. Kwa hivyo kuanzia hata leo kwenye orientation kuna vitu vingi vipya ambavyo nimejifunza. Kwa hivyo naamini siku zinavyozidi kwenda mpaka mwisho nitakuwa nimejifunza mambo mengi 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 ambayo nilikuwa siyajui, ambayo yatakuja kunisaidia mimi baadaye, lakini pia yatakuja kusaidia na watu wengine ambao nitakutana nao.
Kwa majina naitwa Tunu Masud Mohamed, natokea Bahari Beach. Elimu yangu mimi nimemaliza degree ya sheria, na kilichonifanya nije katika haya mashindano ya Mkali wa Jiko, hii imekuwa ni fursa kubwa kwangu ili kuweza kuongeza hasa ujuzi katika mapishi yangu ya nyumbani ya kila siku. Katika vitu ambavyo nimejifunza Ni vingi, lakini haswa katika upande wa jiko, jinsi walivyokuwa wanaelezea watu wa Oryx jinsi ya kuchomeka mipira ile, kuweka vizuri isigusane nyuma ya oven. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nyumbani muda mwingine ukuta huwa tunafanya, lakini tulikuwa hatujui kama ni havitakiwi au vina madhara. Kwa hiyo ni pia kuangalia kama pipe ile inavuja, jinsi ya kuangalia kama unatakiwa uweke maji yenye sabuni, yakipata povu that means itakuwa inavuja. Kwa hiyo ni vitu vingi kwa kweli nimejifunza ambavyo najua nikifika nyumbani sitaweza tena kurudia makosa. Kwa jinsi ambavyo nimejipanga, kwanza chakula usafi. Chakula lazima kwanza uwe msafi, lazima ujue kumanage muda, yani muda wako lazima uact ndani ya ule muda. Kwa hiyo kila kitu ambacho utakipika lazima uangalie kabisa napika kwa muda fulani. Vitu ambavyo utavitumia lazima uangalie visizidi sana, visiwe viko chini sana. Kwa hiyo kwa kweli nadhani nitafanya vizuri kwenye hiyo sekta ya meza yangu. Mimi sina matarajio makubwa sana. Mimi matarajio yangu ni kupika nyumbani tu. Sihitaji bakery nini, hapana, ni nyumbani tu. Mimi na hata nimekuja hapa pia kwa ajili ya kuboresha tu mapishi yangu ya nyumbani haswa.
Tumewaona washiriki, lakini kwa mshiriki wa shindano hili la Mkali wa Jiko anapaswa kufahamu nini ama kuelewa nini juu ya shindano hili?
Shindano hili ni la mapishi. Kwa kitu ambacho anatakiwa kukifahamu ni kwamba anapokuja katika mashindano haya, kitu cha kuzingatia ni kwamba vile vigezo ambavyo tulivitaja toka mwanzoni. Tunachokitaka kukiona ni ubunifu, usafi, na nikisema ubunifu ina maana kuanzia ubunifu wa chakula, lakini kabla chakula chenyewe kukibuni ni ubunifu wa kutumia mahitaji mbalimbali ambayo tutakupatia ili kukamilisha hilo pishi ambalo utalibuni na mwisho wa siku sisi tutalionja na kuridhika nalo. Lakini kabla kwanza ya kukionja chakula, tunachotaka kukiona kwanza ni ubunifu wa chakula, usafi uliotumia kutayarisha chakula, lakini pia taste ya chakula na jinsi ulivyokipresent kwenye sahani yako. Kitu chingine ambacho mshiriki anatakiwa kukifahamu ni kwamba anakuja kushiriki mashindano haya kwa namna ya kutafuta kipaji chake ama kugundua ubunifu wake, lakini pia akaye akajua kwamba atapatiwa pia na masomo mbalimbali yanayohusiana na mapishi. Kwa hiyo atakuja kama mshiriki wa kushindana, lakini hataondoka kama alivyokuja. Kuna trainings ambazo atapatiwa ili kumbadilisha kutoka kwenye upishi wa nyumbani mpaka kuwa professional chef. Kitu hicho hata watazamaji wa nyumbani pia watapata elimu kupitia kipindi hiki, sio tu washiriki, lakini washiriki ndio watu wa kwanza kabisa ambao watanufaika kutokana na kipindi hiki cha Mahanjumati Mkali wa Jiko.
Naitwa Raili Kachwamba, nakaa Tabata Segerea, ni medical laboratory technologist. Nafanya kazi, ni mwajiriwa, lakini kwa part time. Kwa hiyo muda mwingi sana nakuwa niko free. Nina schedule kwa wiki kwamba naingia mara tatu kazini. Kwa hiyo muda mwingine nikiwa free nafanya kazi yangu ya kupika kwa oda. Lakini kwa nini Mahanjumati Mkali wa Jiko na sio kitu kingine? Kwa sababu ya kitu kimoja, napenda kupika na ni kitu ambacho ni hobi yangu kila siku, yani naweza kusema natamani kujua zaidi ya hichi ninachokufahamu, kwa sababu naamini upishi ni ubunifu. Ukiwa creativity kwenye chakula ni rahisi kujua vitu vingi sana, na pale unapopenda kujua. Wanaoshindana na mimi binafsi naweza kuambia kitu kinachofuata kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Na kwenye mashindano naamini kuna atakayeshinda na atakayeshindwa, lakini haimaanishi kwamba ukishindwa hujashinda, kwa sababu mpaka hapa nilipofikia tayari nishakuwa mshindi, kwa sababu sikuwa peke yangu, walikuwa wengi zaidi hapa.
Naitwa Idaya Ali, ni mwajiliwa na pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali, biashara ndogo ndogo. Pia ni mama wa nyumbani. Mahanjumati Mkali wa Jiko ni kwanza ni kitu ambacho nakipenda kufanya na napenda kujaribu. Napenda sana kupika. Kwa nilipopata hii fursa ikabidi na mimi nishiriki. Shindano la kipekee kwa sababu sikuwahi kushiriki shindano la upishi. Pia nilikuwa natamani ningepata hiyo nafasi na nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata hiyo nafasi, na ndio maana kwa haraka zaidi nilichukua hiyo fursa. Matarajio yangu ni ushindi. Nishinde ili ndoto zangu ambazo nilizokuwa nazitamani nizipate ziwe zimefikia.
Kwa majina yangu naitwa Michael Elito Sanga, ni mwenyeji wa Mbeya, lakini kwa sasa naishi Kibangu Ubungo pale. Ni mwanafunzi wa chuo cha maji, niko mwaka wa tatu, nasomea irrigation engineering. Kuna jina nimepewa, naitwaga Mwaki Machapalala. Machapalala ni lugha fulani hivi ya Kiarusha, inatokana na neno machapati. Kwa hiyo machapati yakizidi size ndo anaitwa machapalala. Kwa hiyo naitwaga Mwaki Machapalala. Anashiriki Mkali wa Jiko kwa sababu moja, napenda kujifunza kupika kwa sababu mimi pia ni mpishi. Hii inasababishwa kutokana na jinsia ya nyumbani kwetu. Sisi ni watoto wa kiume, tumezaliwa tuko sita. Kwa hiyo hatuna dada wa kutusaidia kupika. Kwa hiyo mama yetu ametufundisha kupika kila kitu, kudeki, hata kazi zote za kike zote tumezifanya. Kwa hiyo nimetokea sana kupenda kupika. Kwa hiyo nikasema niongeze ujuzi zaidi kuhusu kupika, ndio maana nikashiriki katika hii shindano. Lakini pia kupata self confidence, mimi mwenyewe kuweza kujiamini katika kile ambacho naweza nikakifanya mbele za watu. Lakini la tatu pia kupata network, maana najua kitendo cha kushiriki Mkali wa Jiko sio kitu kidogo. Kwa kweli hili shindano la kipekee kwa sababu tangu nimezaliwa sijawahi kushiriki katika shindano lolote la kuhusu mapishi. Otherwise labda mashindano ya shuleni yale ya debate na mengine, lakini kuhusu mapishi sijawahi. Na hii hapa ilikuwa mara yangu ya kwanza, kwa sababu hata nilipokuwa nafanya hii hapa clip yenyewe ambayo nimerusha, nimefanyia ghetto. Ukiangalia pia hata vifaa vyenyewe havikuwa vizuri, mifuniko hamna nini. Kwa hiyo kidogo pia nikawa na wasiwasi, lakini namshukuru Mungu hata hapa nilipofikia.
Jina langu naitwa Immaculata Masele, ni mshiriki wa Mkali wa Jiko. Naishi Temeke, nina umri wa miaka 28. Wote tulioshiriki hapa, kila mtu anapika kwa staili yake na testi za chakula zinakuwa tofauti. Kwa hiyo si kwamba kila aliyeshiriki hapa au mimi niliyeshiriki hapa tunaweza tukapika chakula cha kufanana. Kila mtu anakuja na testi yake, pia kila mtu anakuja na formula zake katika upishi. Kwa jikoni nimekutana na vitu vingine tofauti ambavyo sikuwahi kuviona. Umeona? Mfano kama jinsi ya kutumia cutting board, ile seti ya visu, kuna seti ya spices, kuna jinsi ya kutumia oven pamoja na jiko. Kwangu mimi nilikuwa natumia tu jiko la peke yangu, la peke yake pamoja na oven ya peke yake. Ina maana hapa kitu ambacho nimekuja kukutana nacho ni jiko ambalo liko pamoja na oven na seti nzima ya jikoni ambayo iko kamili. Tofauti na nyumbani, hiki kinakuwa huku, hiki kinakuwa huku. Kwa hiyo ukitaka kupika lazima utafute uvikusanye viweke sehemu moja.
Kwa majina naitwa Mariam Kivugo, naishi Temeke, ni mwajiriwa na pia ni mjasiriamali. Mara ya kwanza niliposikia, kilichonisukuma zaidi, naamini nina kipaji katika mapishi na nina ubunifu mkubwa katika mapishi, na hicho ndicho kilichonisukuma mpaka nikaweza kurekodi na kuituma.
Katika kuhakikisha mshiriki wa Mkali wa Jiko yuko sehemu sahihi, ubora wa eneo ulizingatiwa.
So for Afrex, we're extremely delighted to be hosting Mahanjumati Mkali wa Jiko. At Afrex, what we're trying to do is we're trying to build a community feeling with all the properties that we manage. And I think this is a massive step in the right direction. And personally, I'm excited to see the project, and I'm excited to see Sea Rock in the project. So in terms of Sea Rock, what we're trying to do is we're trying to offer things like security, like amenities like pool, gym, things like that. So I think you'll find that this has a really full 360 place to stay with everything provided. And when it's managed by Afrex, any problem that anyone has, it's sorted out right away. My priority for this is to make sure that everybody has a good time and that everything goes smoothly. And if there's a situation in which it doesn't, then straight away I want to make sure that it's amended quickly, because we like to do that for all of our tenants. I think Sea Rock is the ideal location, and I'm saying that from an unbiased stance because of the beautiful view. This is the only place in Tanzania where you can get a view like this, and because of the full package that we offer from A to Z.
A 3-bedroom place with a fully furnished kitchen and everything like that. It's everything you could want right here. Heaven starts here.
Once again, mimi ni Zainab Isa, ni Chief Judge wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Kwanza hongereni sana na karibuni katika mashindano haya ya Mahanjumati Mkali wa Jiko. Hii ndo set ambayo mtakuwa mnaitumia kila siku katika mashindano haya ya Mahanjumati Mkali wa Jiko. Tumetengeneza set hii kwa vigezo mbalimbali. Kwanza kuwarahisishia kazi, lakini pia kuwa flexible kwenu. Kwa maana kwamba kama mnavyoona hapa kuna jiko, mwisho kuna sink. Kwa hiyo hapa ndio itakuwa working area yenu. Utachopa hapa, utaandaa kila kitu hapa. Ukitaka kuwash, you move this side. Ukitaka kupika, unahamia upande huu. Hapa tumekuwekea chopping board. Mahitaji yako unaweza kuyaweka hapa, hapa ukatumia sehemu ya kukata. Also, hii ni rack ambayo itakuwa pia inakurahisishia vitu vyote unavyohitaji kuwepo sehemu moja. Sehemu hii itakuwa na visu vya aina tatu. Kuna kisu hiki kikubwa cha namna hii, na hiki ni kwa ajili ya slicing ya mikate. Also kuna visu vya aina hii pia, hivi ni kwa ajili ya kumenyea, viko viwili. Pia kuna scissor, mkasi wa jikoni, na hii kwa ajili pia ya kumenyea vitu. Okay? So everything itakuwa on your reach, karibu. Huku nyuma kama mnavyoona, hii ni kwa ajili ya kuwekea spices na iko na hivi bakuli sita. Kwa hiyo spices zote za muhimu ambazo zitakuwa zinatumika zitakuwa hapo. So any spice ambayo utahitaji itakuwa within your reach. Sawa? Lakini pia kwenye hii sink utakuwa na press hichi kidude kwa ajili ya kutolea maji. Ukitaka kuzima unakiminya inazima. Ningependa msogee mbele nionyeshe vitu vya ziada. Kama unavyoona gesi inakuwa hapo mbele, lakini nyuma ya gesi kutakuwa na dustbin. Kwa sababu mna chop hapa, mkichop hapa inakuwa rahisi kumwaga vitu kwenye dustbin. Make sure your working area is clean all the time. Tunasema clean as you go. Clean as you go means unaondoa vile vitu ambavyo huvitumii tena na unaacha sehemu yako ikiwa safi. Ukiwa na sehemu safi, your mind is clear kuconcentrate na vile ambavyo unavihitaji kwa muda huo hapo. Ukiacha vitu vyote ambavyo hata hauvihitaji vitakudistract kwamba hichi kiko hapa ukihitaji, lakini unataka kuchukua kisu kinakuzuia. Ushaona? So we clean as we go. Make sure your working area, this place is always neat and clean. This side kama umeona hapa tumewekea utensils za kupikia pia. Pia ziko karibu na eneo yako ya kufanyia kazi. Kuna aina zote hapa. Kuna masha, kuna hii ya kupondea, hii ya kuwhisk. Hivi vidude vitatu kazi yake ni kugeuzia. Umeona kiko hivi? Ukifanya hivi inatoa loki. Ukitaka ingie kama huitumii unavuta kwa chini inajilock. Kama unataka kutumia unafanya hivi inafunguka. Hizi zina matumizi tofauti. Kama unataka kugeuzia samaki, you take this unageuzia, ama kuku whatever. Sawa? Halafu hapa kuna drawer. Hii drawer ndani yake kuna kila kitu pia vya kupikia. Kuna hii grater, hii ya kuangulia na ina different size. Sawa? Kuna slotted spoons za aina zote. Pia kuna miko. Sawa? Kwa hapa chini ukifungua sufuria zote tumekuwekea hapa. Kwa unavuta tu hii, sufuria zote unazipata hapo. Okay. Kwa ni very convenient na tumeitengeneza kwa kufikiria, kwa sababu ni competition, una dakika 30 za kutengeneza whatever we ask you to make. You make sure everything is within your reach. Viko hapo hapo karibu kuvipata kiurahisi.
Fanya ufanyavyo, ile ikifika wakati wa kupika, basi jiko linapaswa kuwa safi. Hapo tuwekane sawa kidogo. Kwenye maisha ya sasa, usafi wa jiko ni swala la kila mtu, wajibu wa kila mtu anayehusika, ambaye anawajibika na swala la msosi. Yaani mkali wa jiko na usafi wa jiko. Hii imekaaje?
Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, Pamoja nawe daima.
Hauwezi kuwa mkali wa jiko kama haufahamu kulitumia jiko lililokamilika. Washiriki wetu walipata nafasi ya kujua matumizi ya gesi pamoja na matumizi ya jiko kwa ujumla kutoka Oryx pamoja na Von.
Kwa jina naitwa Mohamed, natokea kampuni ya Von na mimi ni marketing officer wa Von. Niko na mwenzangu.
Yes. Na mimi naitwa Yusuf, natokea kwenye kitengo cha mauzo kwenye kampuni ya Von.
Von ni kampuni ambayo ina deal na bidhaa mbalimbali za home appliances. Kwa mfano tuna mafriji, microwave, oven, cooker, blender na vitu vinginevyo. Na Von pia tunatamba East Africa nzima kwa kutokana na service yetu na bidhaa zetu za ubora. Ni quality yake ni A+, bidhaa kwa ubora wa quality zetu. Pia vile vile Von tunajali wateja wetu na pia tumewin katika kusambaa service zetu kwa vizuri sana. Napenda kuchukua nafasi hii Yusuf hapa a demonstrate kidogo bidhaa zetu.
Yes. Sasa kama mnavyoona mbele yetu hapa tuna jiko letu la Von. Hili jiko letu la Von lina mchanganyiko wa pleti moja ya umeme na tatu gesi. Kwa hiyo vile vile na kuwa na oven ya umeme. Naona huku mbele yetu kwenye jiko la Von kuna kuwa na knob kwa ajili ya kuwashia. Kuna knob kwa ajili ya kuwashia oven na kuwashia figa zetu za jiko juu. Sasa hili kama umenunua kwa mara ya kwanza jiko la Von, upande wa nyuma wa jiko la Von kunakuwa na huu waya, alafu kunakuwa na hii pipe. Hii pipe kazi yake ni kuconnect cylinder au mtungi kwa zile bana tatu za gesi. Alafu hii waya alikadhalika ni kwa ajili ya hii pleti moja ya umeme pamoja na kuoperate upande wa oven. Sasa jinsi ya kuwasha pleti zetu tatu za gesi kwa mfano, hapa mbele kwenye knob zetu kunakuwa na michoro ambayo inakuwa hapa mbele kwenye knob zetu kunakuwa na michoro ambayo inakuonyesha jinsi ya kuwasha ile jiko juu. Kwa hiyo kuna timer. Knob ya kwanza ni timer. Hii timer ni kwa ajili ya oven. Sawa. Kuna knob ya pili ni kwa ajili ya kuwasha plate. Sasa wamekucholea square hapa, alafu wamekuwekea vidoti vyeusi. Kwa mfano wakikucholea square alafu wakikuwekea kidoti upande wako wa kulia mbele, maana yake ni plate hii hapa ya gesi. Alafu inayofuatia wamekucholea square alafu wameweka kidoti cha upande wa kulia nyuma, ni hii hapa. Unaona? Sasa na hii alikadhalika wamekucholea square, wamekuwekea kidoti nyuma, ina maana ni hii plate moja ya umeme. Unaona? Alafu hii ya mwisho kabisa wamekuwekea square alafu wamekucholea kidoti mbele, ina maana ni hii hapa. Sasa jinsi ya kuoperate upande wa juu, unatakiwa uwe umeconnect pipe yako, umebana na clamp hizo ili gesi isivuje. Alafu unakuwa na kitu kama hiki unakuwa na hii kwa ajili ya ku connect kwenye cylinder ili gesi itoke kwenye mtungi iingie kwenye jiko.
Sisi tunatokea kwenye kampuni ya Oryx. Kwa majina naitwa Elvis Medad, ni Technical and Maintenance Manager.
Naitwa Peter Ndomba, mimi ni Marketing Manager wa Oryx Gas Tanzania Limited.
Basi nashukuru kwa baada ya utambulisho huo mfupi, nitawaeleza kwa kifupi kabisa Oryx inajihusisha na nini, na nitawaeleza jinsi ambavyo tunapaswa kutumia mitungi yetu. Oryx ni kampuni ambayo inajihusisha na usambazaji wa gesi majumbani na kwenye viwanda mbalimbali. Mtungi kama mtungi unaponunua unakuwa umewekwa sili. Kama ya Oryx ukinunua Dar es Salaam, ukinunua Mwanza utakuta sili imeandikwa Dar es Salaam kwa juu, DSM au Mwanza na kadhalika.
Unaonyesha kwamba mtungi huo ni mpya kabisa na umetoka kiwandani kwetu. Ukikuta hauna hiyo sili, manake huo mtungi inawezekana ulitumika sehemu nyingine. Na hizo sili zipo kwa mkoa kwa mkoa. Alafu cha pili kabisa cha kuzingatia unapokuwa na mtungi wa Oryx Gas ni hii valve ambayo unaiona hapa. Hii valve inayoonekana hapa, nafikiri labda wote mnaiona. Hii valve ina sehemu mbili kubwa za kuiangalia. Ya kwanza ni hapa kwenye shingo, ya pili ni hapa ndani. Hapa kwenye shingo, hapa ndani kuna kiraba cheusi ambacho kinatakiwa kionekane. Kipo kwenye mitungi yote miwili. Ipo kwenye mtungi wa kilo 15 na ipo kwenye mtungi wa kilo 6. Hii raba inasaidia kufanya regulator yako hiyo unakuja kuifunga ishike vizuri. Isipokuwepo kunaweza kusababisha kuvuja kwa gesi. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe, naweza isionekane, hewa. Umeona kwa karaba keusi? Ni lazima kawepo unaponunua mtungi. Haka katakusaidia regulator yako ishike vizuri na kusiwe na kuvuja kwa gesi.
Naitwa Sofia Yusuf Abeid, nina miaka 25, ninaishi Mbezi Mwisho Msakuzi. Profession yangu ni mhandisi katika sekta ya mawasiliano, lakini pia nina passion ya kupika. Ninamiliki social media page ambayo inajulikana kama Afifi's Kitchen, ambapo huwa na share mapishi kila wiki ya aina mbalimbali. Naona kupitia shindano hili nitajifunza kupika kutokana na majudges wetu ambao watakuwepo. Nitajifunza tips mbalimbali kutokana na majudges. Naamini kwamba hii show ya Mkali wa Jiko itakuwa ni learning process kwa ajili yetu wote. Kwanza kuingia katika top 20 tu ni bahati kubwa sana, na naamini hata kama at the end of the day mtu ukishinda au usiposhinda utakuwa umejifunza vitu vingi sana.
Kwa jina naitwa Rashidi Bakari, najishughulisha na biashara ya spice, huwa ndo biashara yangu kubwa, lakini lengo na dhumuni la kushiriki mashindano haya ya Mkali wa Jiko, kwanza ni kipindi ambacho nakipenda, huwa nakifuatilia, nakiangalia, na ilivyotokea fursa, kwa kuwa na mimi nina kipaji hiko, nimeamua na mimi kuingia kushiriki. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika 20 bora na mimi nipo. Kwa dada Zainabu kafanya kitu kikubwa ambayo Tanzania hakikuwahi kufanyika. Ni kwa mara ya kwanza anakifanya yeye, na kwa mara ya kwanza yeye ndo anaweza kukifanikisha. Kwa hiyo shukrani kwake, na asiishie hapa, azidi kuendeleza miaka kwa miaka, na imani watapatikana wapishi wengi wakubwa na maarufu pia.
Kwa majina naitwa Amina Waziri Shehoza. Kwa Dar es Salaam, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, natokea Ubungo Kibo. Lakini pia kwa taaluma mimi ni mwalimu na pia ni mjasiriamali, mwalimu ambaye bado sijaajiriwa. Kwa hiyo ni mjasiriamali zaidi katika upande wa chakula. Sababu kubwa ambayo imenifanya nishiriki Mahanjumati Mkali wa Jiko ni kutokana na passion ambayo ninayo kwenye kupika. Na niliposikia tangazo la Mahanjumati Mkali wa Jiko, kitu cha kwanza ambacho nilikihisi ni kwamba hii ni opportunity kwangu, kwa sababu nimeshakuwa nikifanya haya mambo ya mapishi kwa muda mrefu sana, lakini nikaona mbona yani hakuna hata ka improvement kidogo. Kwa hiyo limetokea tangazo la mashindano ya Mahanjumati Mkali wa Jiko, nikawa nimeshawishika zaidi kushiriki. Lakini pia kabla niliposikia mimi, kuna ndugu yangu mwingine naye alisikia, anaitwa Yasmini, akanitafuta. Wakati mimi nafikiria naye kumbe anafikiria. Akanitafuta akaniambia, unaonaje usishiriki? Embu fanya. Nikasema basi nitafanya. Na kipindi ameniambia hivyo nilikuwa niko Tanga. Kwa hiyo niliporudi siku ya Jumapili, ambayo Jumatatu ndo deadline, nikajirekodi usiku. Hiyo siku ilikuwa sio siku yangu ya kupika, lakini nikasema ngoja niingie jikoni. Na nilipika tu maharage. Mamangu alishangaa sana, unapika nini maharage? Maharage unapeleka wapi sasa? Kwa hiyo ndio hivyo, yani hiyo ndio ilikuwa story.
Kwa majina naitwa Oliver Emmanuel, nina miaka 21, ni mkazi wa Vingunguti. Nimehitimu elimu ya Ordinary St. Anton. Sasa hivi nipo najifunza mapishi. Sababu kubwa ya kunipelekea kushiriki Mahanjumati Mkali wa Jiko ni Kujifunza zaidi mapishi, yaani kuendeleza kipaji changu na kujifunza siyoyajua kupitia wenzangu na kutoka kwa majaji.
Kwa majina naitwa Martha Erasto Nyoni, ni mkazi wa Toangoma, nimemaliza kidato cha 4 St. Anthony Mbagala. Nilikuwa nasoma bites na baking, nishamaliza, kwa sasa hivi nipo nyumbani. Mahanjumati mkali wa jiko kwa sababu binafsi napenda kupika sana. Yaani napenda, ni mtu ambaye napenda kujifunza, ninapenda kujaribu. Hata nakumbuka kuna kipindi nilikuwa hata nilianza kujifunza kupika pizza nyumbani, hata bado sijajifunza. Lakini nilipokuja baadaye kujifunza nikajua vizuri kwamba kuna vitu vikubwa vinamiss katika upishi wangu. Ndio maana nikaamua kwenye Mahanjumati mkali wa jiko na mimi niwe mmoja wapo kwenye kushiriki.
Kwa jina mimi naitwa Sabrina Ahmed Abdallah, nina umri wa miaka 34, ni mkazi wa Kigamboni, ni mama tu wa nyumbani. Napenda kupika na kwangu katika familia yangu napenda kuwapikia vitu tofauti, kwa sababu pia nimepata mume ambaye anapenda kula vizuri, na ndio maana nazidisha ujuzi kwa ajili yake pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo vile vile pia mtoto wangu anapenda kipaji cha kupika. Kwa hiyo nilikuwa tu namtesti, fanya hivi pizza, hebu fanya leo wali, mimi nakaa. Tupikie hebu leo sisi tule. Na ni mtoto wangu wa kiume kwa sababu namuona anapenda kipaji cha kupika. Nikikaa nikipika anakuja karibu yangu, mama wewe unafanyaje, unaweka vipi? Kwa hiyo na yeye sasa hivi anapika tu vizuri, naweza nikakaa nikarelax, akanipikia, nikaja nikala na ndugu zake, tukaenjoy chakula. Kwa hiyo yeye mwenyewe akananiambia, mama, na mimi naomba nikashiriki. Nikamwambia okay, twende ukajaribu bahati yako. Kweli na yeye katuma video yake, amemkubali, nashukuru Mungu.
Washiriki wetu sasa wameshafahamiana, wamejuana vya kutosha, lakini sasa kwenye kipindi kinachofuata tunaanza rasmi shughuli ya kumtafuta mfalme wa jiko, mkali wa jiko. Wanaanza kwenda jikoni kuanza kukarangiza, kutoa pishi la kijanja, pishi kali. Sitaki kuwa shahidi. Tukutane wakati ujao. Mimi ni Suleiman Omari. Kwaheri.